Refresh.
Alright, now stepping on refresh, tukianza na story namba 1. So tumepata nafasi leo kuzungumza na Bright. Ana kazi yake mpya ameachia inaitwa Anakuja Da featuring Stamina. Ila kwa stories zilizotufikia bwana, wewe kupata hii collaboration ya Stamina haikuwa jambo rahisi. Yani Stamina inaonekana ni mtu fulani ambaye alikupiga chenga nyingi sana mpaka kufanikiwa kupata verse yake na kufanya wote kazi kupitia ngoma yako ya Anakuja Da. Sasa story hizi labda wewe ndio tuhakikishie zina ukweli au what do you have to say?
No, yani unajua unapofanya kazi na mtu unataka uhusika wake kwenye kazi yako. Ndio maana hata mimi pia kuna watu wamehitaji uhusika wa kazi zao. Ndio maana pia nimeshirikishwa. Kwa hiyo mpaka na approach mtu kutaka kufanya kazi na yeye ni kwamba naona kuna kitu cha ziada kwenye mziki wangu kitaongezeka au kitapatikana. Kwa sababu sio kitu kibaya kufanya na Stamina, na brother amenitangulia muda mrefu. Unajua mimi kwanza kufanya kazi na Stamina ni lengo ujue limetimia. Muda mrefu 2017 tumezungumza, lakini 2021 ndo tumekuja kufanya project. Kwa hiyo kwanza ni swala zito kwangu mimi. Yaani kulikamilisha tu kwanza inabidi mnipe 5. Ya, kwa kum ili hapa.
Chukua hii.
Kwa kufanya naye heshima kubwa kwangu, na pia imeniongezea kitu kwenye maktaba yangu au kwenye legacy yangu mimi kama Bright kwenye muziki wangu. Wimbo kama Nakuja Da umeni surprise, nimepostiwa na legendary Professor Jay. Mimi sijawahi hata kumkaribia, sijawahi kuonana naye. Kaposti tu bila hata kuambiwa. Sina namba yake kwanza. Kaposti tu kwa kazi zenyewe zinajieleza. Ukifanya kazi nzuri watu wanakupa tu nafasi. Na watu sasa hivi wanajua ukweli ni ukweli, uongo ni uongo. Yeah.
Legend kama profesa akikuposti mjomba,
Sio poa, yani hiyo nimeiweka kwenye diary. Mimi kipindi hicho nimekimbiza sana gari za Professor Jay. Kimbiza sana gari za Stamina kwenye PA. Ifakara hiyo. Sasa mpaka leo hii nafanya mziki na bro na appreciate, ni kitu kikubwa kwangu. Nimeshakuja da na da kwenyewe ni pazito. Ndio kama hivi leo nimepata bahati ya kung'ara kwenye refresh.
Tukija katika story nyingine, katika habari zilizotufikia za chini ya carpet zinasemekana kwamba wewe pamoja na msanii mwenzako Mo Music mna tatizo. Nyie mna tatizo gani? Kwa sababu inavyoonekana kama hamko sawa.
Siko sawa na Mo Music. Yaani kila mmoja ana kamba yake. Hapo ukifanya hivyo unakosea. Yaani ukifanya hivyo unakosea. Alafu tumwache Mo Music katulia, ujue huko anawaza mambo yake ya sanaa na maisha yake kiujumla. Mimi niko nafanya interview leo Wasafi TV refresh. Oya, sio poa. Niache due, niache. Niache.
Mo atuache.
Wewe ndo niache, Mo hawezi kuniacha mimi kwa sababu ni family. Yeah, siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Mo Music kwa sababu yeye yuko kwenye career yake na mimi na career yangu. Yes.
Aendelee kujitafuta kwa namna yake, wasimlete kwako.
Sasa sijui nani anamleta kwangu kwa sababu mimi nafanya kazi ya muziki kuwaletea mashabiki na yeye anafanya kazi ya muziki kuwaletea mashabiki. Sijajua hapo labda kuna nini. Yule ni brother. Unajua kiumri yule kanipita, hata sanaa pia kashafanya vitu vingi pia, na Bright pia kashafanya vitu vingi. Sasa ukijaribu kutengeneza kitu ambacho watu hawakijui, mimi sina tofauti, sina issue yoyote, wewe ndio umeleta hii issue kwenye TV sasa hivi. Music heshima yake ipo kwenye sanaa, Bright ni Bright, heshima yangu ipo kwenye sanaa. Unajua kila mmoja ana kamba yake kwenye haya maisha. Sometimes bora ukose mara 9 utoboe mara 10 ili upate experience na ufanye kazi zako kwa uhuru zaidi.
Refresh.